Na jeshi limetangaza kuchukua nchi katika nchi iliyoko Afrika Magharibi, tunaongelea taifa la Benin. Na ni habari ambazo zilikuwa zimeshasambaa kwa sababu ya taarifa ambazo zilitangazwa kutokana na kituo cha taifa, kwa sababu hawa wanajeshi walienda kwanza, waliteka media huko katika mji wa Katona, unaitwa hivyo. Na kama tunavyojua Benini ina ukubwa wa square kilomita za mraba 114,000 lakini ina population ya watu milioni 15. Na hii Benini wao ni sana sana ni kilimo, hasa kilimo cha mahindi, kilimo cha mtama, lakini kilimo pia cha korosho na hivyo. Madini sio sana, madini yapo kama dhahabu kidogo, lakini chokaa kidogo na mambo mengine. Ni taifa ambalo tangu siku za nyuma au zamani sana lilikuwa limefahamika sana kwa ufuaji wa vitu hasa vyuma. Nafikiri mtakuwa mnaelewa nini nyingi sana, tuseme hasa kwenye majumba ya makumbusho Uingereza, utakuta kule kuna vitu vingi sana walivichukua kutoka Benin. Okay, tuachane nayo hiyo, lakini naongelea hapa mapinduzi ambayo yalikuwa ni ya kumuondosha rais madarakani Patrice Talon, na aliyekuwa anataka kupindua, maana jeshi wakati limetangaza likasema, kwa sababu huyu kijeshi ni Lieutenant Colonel, Lieutenant Kanali ambaye jina lake anaitwa Pascal Tigri, ndio wakasema hii serikali sasa itakuwa ni serikali ya mpito chini ya Luteni Kanali Pascal Tigri, kwa sababu tumeshampindua rais ambaye ni Patrice Talon. Lakini mwisho wa siku mapinduzi yale yamefeli, na mapinduzi yale basi serikali imerudi tena, kwa sababu katika hao wanajeshi au katika jeshi wamegawanyika. Wanajeshi wengine bado walikuwa wamebaki ni waaminifu kwa mamlaka ya nchi ya Benin. Na mapinduzi haya yanakuja ni baada ya kuwa, kwa sababu walichokuwa wanakiongea wakati wanatangaza haya mapinduzi, waliongea kwanza ni swala la usalama. Afrika Magharibi bado hapajatulia. Afrika Magharibi bado makundi ya kigaidi yanasumbua nchi za Afrika Magharibi. Na kitu kimoja ambacho alikuwa amekiongea wakati anaongea huyo msemaji sasa wa hayo mapinduzi, wakati anaongea alisema ni vile ambavyo rais wa Benini huyu Patrice Talon anavyokuwa anapokea oda kutoka Ufaransa. Na akasema kuwa tunahitaji sisi tuweze kujitawala wenyewe. Lakini ukumbuke bado Wafaransa pamoja na Umoja wa Afrika wakasema hapana, mapinduzi hayo hayatambuliki, ni lazima utawala wa kiraia na utawala wa kidemokrasia uendelee kufanya kazi. Lakini ukumbuke kuwa demokrasia ipo kwa ajili ya kuwanufaisha mabeberu, niseme hivyo, ipo kwa ajili ya kunufaisha mataifa ambayo yalikuwa yametukoloni. Ukiangalia mataifa ya Afrika Magharibi bado mpaka leo yanalipa kodi ya ukoloni kwa Wafaransa, kwa sababu tu wakoloni walipokuja huku walijenga miundombinu, na baada ile miundombinu kuijenga, kwa hiyo sasa waliacha wakati wameondoka na wakatupa uhuru ambao ni uhuru wa kiini macho, sio uhuru wa kweli, kwa sababu uhuru wa kweli lazima uweze kuanza kubuni wewe mwenyewe vitu vya kuweza kukusaidia. Lakini hiyo Afrika hatutaruhusiwa kufanya hivyo hata siku moja, na ikitokea hivyo wanataka waje wampindue huyo kiongozi ambaye anataka Waafrika basi tuweze kupiga hatua, na ushahidi huo upo tu kwa mataifa mengi ya Kiafrika. Kwa hiyo hili sasa likawa limepelekea wao waseme kuwa tumeamua kupindua serikali kwa sababu rais huyu Patrice Talon ni mtu ambaye ni kibaraka wa Ufaransa na oda zote zinatoka Ufaransa. Yaani ni nini maamuzi yanatakiwa kufanyika pale katika taifa la Benini, basi ni Mfaransa ndiye anayeamua kuwa ni nini kifanyike pale katika taifa la Benin. Kwa hiyo umeona kumekuwa na mapinduzi mengi Afrika, hii na yenyewe ni Benin. Haya, juzi juzi hapa mnakumbuka tena Guinea Bissau ambapo taifa limepinduliwa hilo na mpaka sasa liko chini ya jeshi. Haya, utakumbuka tena Mapinduzi yaliyotokea katika yale mataifa matatu ambayo yale sasa tunaita ni mapinduzi ya kweli, Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. Nakumbuka hayo, tuachane nayo. Lakini bado tena wao wanaita mapinduzi, lakini sio mapinduzi kwa sababu uchaguzi ulifanyika kabisa katika taifa hili la Chad ambako tunamuona huyu Idris, anaitwa nani? Anaitwa Mahat Idriss Déby. Alikuwa mtoto wa mzee Idriss Déby ambaye alipigwa risasi wakati wako kwenye vita wakipambana na hayo hayo makundi ya kigaidi. Tukaona mapinduzi mengine pale Gabon. Ali Bongo alipinduliwa na bwana anaitwa Brice Nguema. Umeona, alipinduliwa, huyu ni general. Tukaona mapinduzi mengine yametokea Guinea Conakry ambapo Mamadi Doumbouya alimpindua Alpha Conde. Tukaona mapinduzi mengine ya huku visiwa vya Madagascar. Andry Rajoelina rais huyu alipinduliwa na huyu alikuwa ni colonel huyu bwana anaitwa Michael Randrianirina. Na mapinduzi haya yote yametokea ni ndani, tunaongelea ndani ya muda mfupi sana. Yaani ndani ya miaka miwili mitatu hapa mapinduzi haya yamekuwa yanatokea. Kwa ndio maana hapa nikawa nasema kuna mapinduzi mengine yanakuwa ni mapinduzi ya mbwa kala mbwa. Yaani mapinduzi mtu anapindua, unagundua alikuwa na uchu wa madaraka. Hakuwa na nia ya kutaka kubadilisha hicho anachokilaumu. Swali linakuja, je, mfano mapinduzi haya yaliyozimwa nchini Benini, kama kweli ingepinduliwa hii nchi ya Benini au taifa la Benin, je, yangekuwa ni mapinduzi ya ukweli kama ya ukanda ule wa Sahel, au yangekuwa ni mapinduzi yale yale kama ya Gaboni, kama ya Guinea Conakry, kama ya Madagascar, au yangekuwaje kuwaje? Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo sasa yanakuwa. Lakini mapinduzi haya yanakuja ni kwa sababu ukumbuke kuna kizazi kinachokuwa na hiki kizazi kina ideas. Alafu walioko madarakani ni watu ambao wamewekwa na yani ni puppet wa wazungu, na hao walioko madarakani hususan katika hizi nchi za Afrika Magharibi huko. Ndio maana unaona majeshi sasa yanaingilia sana, kwa sababu wengine ndio wameiga mifano kutoka kwa wanajeshi waliopindua wakina Ibrahim Traore. Lakini tukumbuke mapinduzi walioyafanya wakina Ibrahim Traore Burkina Faso, nani huyu mwingine anaitwa Abdourahamane Tchiani general huyu wa pale Niger, na Colonel au Kanali Assimi Goita wa pale Mali, ni mapinduzi ya askari ambao wamechukua bunduki kulinda rasilimali za mataifa yao dhidi ya wavamizi. Lakini kuna wengine wanafanya mapinduzi ambayo mapinduzi haya ni bunduki amechukua, lakini hiyo bunduki ndo atageuzia kuwapiga raia ili yeye aendelee kujilimbikizia mali. Hicho kitu ninachokuambia ni uchu wa madaraka. Yaani wengine wako hivyo. Mfano kama Guinea Conakry pale Mamadi Doumbouya, kwa kitu alichokuwa amekifanya watu wakasifu kweli, yeye basi taifa litaingia, kwa sababu Guinea unajua ina historia ndefu sana, na miongoni mwa wazee waliokuwa wanalishepu bara la Afrika ni mzee alikuwa anaitwa Ahmed Sekou Toure kutokea Guinea. Na kwa sasa Mamadi Doumbouya alipompindua Alpha Conde kwa kudai kuwa huyu ni kibaraka wa Ufaransa, tukadhani kuwa naye atakuja kule kule kwa wale wazee wetu wale wakina Ahmed Sekou Toure, lakini matokeo yakawa ni tofauti kabisa. Na usisahau kuwa Mamadi Doumbouya ameoa Mfaransa, mzungu wa Ufaransa. Kwa hiyo sijui anawezaje kwenda kinyume na. Kwa hiyo okay, tuachane na haya. Lakini haya sasa ni mapinduzi mengine hapo ya Benini na yamefeli. Yamefeli baada ya Colonel Amini huyu Luteni Kanali anaitwa Pascal Tigri kukamatwa na wenzake 14. Na ndio maana ikabidi waziri sasa wa mambo ya ndani aje kutangaza kuwa taifa, anaitwa Alassane nani yule waziri wa Benin, akaja kutangaza kuwa hapana, bado taifa liko kwenye oda na bado utawala, wale wanajeshi ambao wamekuwa ni waaminifu kwa rais ambaye ni Patrice Talon wamekuwa waaminifu, na ndio hawa wamefanya hiyo operation ya kwenda kuwakamata hawa waliokuwa wanasema wamepindua taifa ili ambalo ni taifa la Benin. Kwa hiyo mambo ndivyo yanavyoenda hivyo.
Katika ulimwengu wetu huu wa Afrika, mapinduzi kila mara, mapinduzi watu wanataka kuyafanya huku wakilaumu serikali kuwa serikali zao hazifanyi vizuri, hususan Afrika Magharibi, na mambo mengi ambayo wameyaongea pia. Maana kama unavyojua tena ugonjwa wa serikali nyingi za Kiafrika, basi unakuta mambo hayaendi kama yanavyotakiwa kwenda, na yale ambayo Ibrahim Traore amekuwa akidili nayo pale ndio ambayo na wao pia Benini walikuwa wanalaumu kuwa mambo haya hayafanyiki na yalitakiwa kufanyika. Kwa hiyo ndivyo hivyo, na mapinduzi yale yamefeli na wale askari wamekamatwa waliokuwa wametangaza hayo mapinduzi pamoja na kiongozi wao Luteni Kanali Pascal Tigri na rais wa Benini ambaye ni anajulikana kama Talon bado yuko madarakani. Asanteni sana wanakuwa Mwafrika.